Ni ziara ya mbunge wa jimbo la Ngara Ndaisaba George Ruhoro katika kijiji cha Kanyinya kata ya Mbuba wilaya ya Ngara mkoani Kagera unakofanyika utafiti wa madini aina ya nikel. Mheshimiwa Ndaisaba amefika katika eneo hilo baada ya kupigiwa simu na wananchi waliokuwa na hofu ya kutokujua kinachoendelea kufuatia kampuni ya utafiti wa madini ya Advale kuweka mitambo kwa ajili ya shughuli ya utafiti. Wananchi wengi hawakujua kinachoendelea na wengi wao walidhani shughuli hiyo inaweza kuathiri ardhi yao na kuibiwa rasilimali hasa madini chini ya ardhi.
Waweze kuja kuchimba hapa kufanya utafiti wa madini. Kwa kweli hongereni sana, hongera kabisa, umejiongeza. Ninawapongeza sana kwa kuja kuwapokea, lakini kazi wanaoifanya hapa ni kufanya utafiti. Yatakapopatikana madini hapa, wote tutakuwa tumetajirika na nchi itakuwa imetajirika. Kwa hiyo mimi ninawaomba muendelee kuwapa ushirikiano.
Lilikuwa zoezi la muda mrefu wananchi kumsikiliza na kumwelewa vizuri mbunge na kufahamu kila kinachoendelea, na wananchi wakawa na furaha na wengine kueleza manufaa ya madini ikiwa vipimo kutoka maabara vitabainisha uwepo wa madini hayo aina ya nikel katika eneo hilo, huku wengi wao wakiwa na matarajio ya kupata pesa. Hata hivyo, mbunge huyo amewataka wananchi kutumia fursa hiyo kufanya kazi na vibarua vinavyopatikana kwenye kampuni hiyo ili kujipatia kipato na kuendelea na shughuli nyingine za kujenga taifa.
Wananchi walikuwa na hofu kwamba uchimbaji unaoendelea, utafiti huu kwamba huenda unachukua madini, lakini wananchi wana hofu kwamba vile vyuma vinapoingia ndani ya miamba huenda vinanyonya madini yote na kuyachukua na kuondoka nayo. Lakini wananchi walikuwa na hofu kwamba hili jambo linaloendelea pengine serikali haijui. Nipende kuchukua fursa hii kuambia wananchi wote wa jimbo la Ngara kwamba kampuni ya Advale imepewa leseni na Wizara ya Madini kufanya utafiti wa madini ya nickel kwenye jimbo zima la Ngara. Hivyo watakapoona mitambo inaelekea kwenye maeneo yao, naomba wananchi waweze kutoa ushirikiano, wajue tu kwamba mitambo inapoingia mle ndani inatoa vipande vidogo vidogo vya mawe, sio madini.
Bwana Julius Gwasa ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambaye amempongeza mbunge kwa kuitikia wito wa wananchi na kuwatoa hofu, huku akieleza mafanikio yatakayopatikana ikiwa utafiti wa madini utazaa matunda.
Hofu ya wananchi ni ile kutopata taarifa ni kitu gani kinaendelea hapa. Je, hapa walipopitisha laini hizi za vipimo, hivi vipimo vina maana gani? Mbona vimesimika kwenye mashamba yetu? Je, tukihitaji kulima tukiving'oa haitaonekana kwamba tumefanya kosa? Sasa mwananchi ndicho kitu anahitaji ukijua. Lakini sisi walio wananchi wengi tumefurahi kuona kwamba kampuni hii imekuja. Tunajua kwamba kile kitakachotokea ni faida kwetu kwa wananchi. Maana tunajua mikoa mingine imeendelea kwa mambo mbalimbali ambayo yameweza kufika pale. Kwa hiyo makampuni kama haya yakifika, tushukuru Mungu kama unavyosema kwamba tukifanikiwa kinachotafutwa kikapatikana, tunajua kwamba na sisi hapa tutakuwa tumenemeka.
Nao baadhi ya wamiliki wa mashamba wakawa na furaha baada ya kuzungumza na mbunge, kuwaelewesha kinachoendelea na kueleza faida zitakazopatikana baada ya utafiti.
Mi kwa jina naitwa Domina Elias. Hapa tumepata kuelewa, tulikuwa na dukuduku kwa sababu walikuja kwenye mashamba yetu, wengine walifeka mahindi wakawa wanaweka pembeni, tulikuwa hatujaeleweshwa. Kwa leo tumeshaeleweshwa na mbunge.
Mimi naitwa Moi Bangucha. Siku moja niliwahi kuja humu nikakuta wameweka vigingi. Kaka siku kama siku nne nikakuta amechukua mle udongo. Ikabidi nimpigie na mbunge. Mbunge nikamweleza naye nilimtafuta siku kama siku tatu simpati kwenye simu. Leo nikampata kwenye simu, siku hiyo hiyo akaja nilipomtafuta akafika. Nilimtafuta mida ya saa 8, mida ya saa 9 nikaona amekuja.
Mimi ni Sylvester Shauri Senzige, ni mkulima maeneo haya. Kilichonishangaza ni kukuta wameandika eneo caution, ogopa. Kazi na Mtanzania, kwa nini uogope kwako? Basi nikafuatia nikakuta hapa kwetu uelewa hatuna. Faraja yangu ni kukuta kwamba leo tumejengewa uelewa, mbunge na wote tulio hapa tumesaidiwa kujengewa uelewa. Bila uelewa, bila kujulishwa, not informed, unakuwa mpumbavu. Huyo wakulima tuombe tulime vema hapa juu juu, huko chini ardhini mali ya serikali, lakini hapa juu mtu amekuandikia caution, utapita wapi?
Asante mbunge kutujengea uelewa.
I think I have cleared the doubt. I have talked to the people. They are now aware that what is going on here.
We are informed awareness.
Yeah, what is going on here is not actually mining. It is purely exploration and research.
Research, exploration.